We miss them so much. Tumewamisi mno. Ndivyo wasemavyo Watanzania walio wengi wakati huu zikiwa zimesalia takribani siku 20 kumalizika kwa mwaka 2021, mwaka unaoelezwa kutawaliwa na machozi kila kona kutokana na vifo vingi vya viongozi, watu mashuhuri, mastaa, ndugu, jamaa na marafiki. Sasa leo mimi nakupa ripoti kamili. Jina langu ni Nezia Morris. Instagram utanipata kwa jina la Nezia_Morris. Tafadhali usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mwaka 2021 uligubikwa na mfululizo wa vifo vya watu maarufu nchini tangu Januari hadi miezi ya katikati na mwishoni kidogo, huku vikigusa nyanja zote za siasa, sanaa, sekta ya umma na viongozi wa dini, kiasi cha kuacha maumivu makali mno kwa wafiwa nchini Tanzania. Vyanzo vya vifo. Uchunguzi ulibaini kwamba vifo vingi vilitokana na vyanzo tofauti. Vingine vilidaiwa kutokana na mlipuko wa janga la virusi vya korona au Uviko 19, magonjwa yasiyoambukiza kama presha na mengine, ajali, na kwa upande wa wanajamii, vifo vingi vinatajwa kutokana na ukatili wa kijinsia, wivu wa mapenzi na uhalifu mwingine. Tukianza na viongozi wakubwa. Kubwa kuliko vifo hivyo vilivyowachukua viongozi wakubwa nchini, akiwemo aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, kilichojiri siku ile ya Machi 17, 2021 na kugusa Watanzania na mataifa mbalimbali duniani. Watu wa kada mbalimbali waliozungumza wanasema hilo ndilo tukio kubwa zaidi kwa mwaka 2021 ambalo litawachukua Watanzania muda mrefu kulisahau, kwani lilijiri wakati kiongozi huyo bado angali madarakani kwa miaka 5 na miezi 5 kabla halijawahi kutokea tukio kama hilo. Watu hao wanakiri waziwazi kwamba bado wanamisi Magufuli kwa namna ya uongozi wake na mambo aliyowafanyia. Wakati mwaka 2021 unaingia, nusu ya pili ya mwaka uliotangulia wa 2020 ulikuwa umeshuhudia vifo mfululizo vya watu mashuhuri, wakiwemo wabunge watatu, wakiwemo aliyekuwa waziri wa sheria na katiba Dr. Augustine Mahiga. Wengine walikuwa ni aliyekuwa mbunge wa viti maalum CCM Gertrude Lwakatare na aliyekuwa mbunge wa Sumve Richard Mganga Ndassa. Wengine mashuhuri walioaga dunia mwaka huo ni pamoja na Rais mstaafu Benjamin Mkapa, Waziri mstaafu Ricardo Ntangazwa, Augustine Ramadhani, Nsaka Isi, Bakari Mwapachu, Dr. Masumbuko Lamwai, Askofu Anton Banzi, Asha Muhaji na Khalifa Ilunga maarufu kama Sipwa, aliyekuwa msanii maarufu wa Bongo Flava. Kuingia mwaka 2021 ndipo kukawa na mwendelezo wa vifo na machozi kila kona, kiasi cha watu kujiuliza kulikoni. Misiba mingine ilikuwa ya wabunge wawili walioaga dunia kwa sababu tofauti, Martha Umbulla kwa kuugua na Atash Tanditie kwa ajali ya gari. Usiku wa kuamkia Februari 22, 2021, Tanzania ilipoteza wachumi wawili bora zaidi, gavana wa zamani wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Benno Ndulu na katibu mkuu wa zamani wa Wizara ya Fedha Dr. Silvanus Likwelile. Huyo alikuwa mume wa Vicky Kamata. Wakati huo huo, chama cha wanasheria Tanganyika TLS kilitoa orodha iliyoonyesha takribani dazeni ya wanasheria waliopoteza maisha tangu kuanza kwa mwaka 2021. Taarifa hiyo ilitolewa na Rais wa TLS Rugemeleza Nshala. Tasnia ambazo zilionekana na misiba kila uchao ni kama vile wanasheria, waandishi, viongozi wa dini na wanasiasa, ambao kazi zao zinafanana kwa vile wanatakiwa kukutana na watu mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yao. Vifo vingine vya mapema mwaka 2021 ni pamoja na kifo cha aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya usafiri wa mwendokasi UDART David Mgwasa, kisha kilifuatiwa na kifo cha aliyekuwa naibu kamishna wa jeshi la magereza Julius Sanguti. Kifo kingine cha mwanzoni kabisa kilikuwa cha mwandishi na mchambuzi wa masuala ya siasa Prudence Karugendo, kikifuatiwa na kile cha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigadier General mstaafu Emmanuel Maganga. Siku ile ya Januari 22, 2021 alifariki padri wa jimbo Katoliki Bukoba Irenus Mbahulila. Ulipoingia mwezi Februari, jinamizi la vifo liliendelea, ambapo vifo vya kushtua zaidi vilikuwa vya siku moja ya Februari 17, 2021, ambapo walifariki dunia viongozi wawili wakubwa, aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Mwingine aliaga dunia siku hiyo hiyo ni aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi, na kuacha mshangao kwa wengi.
Wakati wa kuagwa kwa hayati Magufuli siku ile ya Machi 21, 2021, jeshi la polisi Tanzania lilinukuliwa likisema kuwa takriban watu 45 walipoteza maisha kwenye mkanyagano wa kumwaga kiongozi huyo jijini Dar. Baada ya hapo kuliendelea kuripotiwa vifo vingi vilivyoshtua, kikiwemo kile cha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira aliyefariki dunia siku ile ya Julai 22, 2021 katika hospitali ya Mount Meru jijini Arusha alikokuwa akipatiwa matibabu kwa tatizo la kupumua. Vipo vifo vingine vilivyowaliza wengi kama kifo cha aliyekuwa mwanachama wa Chadema na mwanazuoni Profesa Mwesiga Baregu aliyefariki dunia Juni 13, 2021 katika hospitali ya taifa Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu. Pia kipo kifo cha aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Tanzania Elias Kwandikwa ambaye alifariki dunia Agosti 2, 2021 akiwa hospitalini jijini Dar. Kwandikwa ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Ushetu wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga alikuwa amelazwa kwa matibabu katika moja ya hospitali jijini Dar. Septemba 17, 2021 kuliripotiwa kifo cha aliyekuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji William Olenasha ambaye alifariki dunia ghafla jijini Dodoma. Olenasha alikuwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro mkoa wa Arusha. Agosti 17, 2021 pia aliyekuwa waziri wa fedha katika serikali ya awamu ya tatu Basili Mramba alifariki dunia jijini Dar kwa ugonjwa wa Uviko 19 katika hospitali ya Regency. Agosti 5, 2021 aliyekuwa waziri wa zamani Charles Kinja naye alifariki dunia, na wakati familia wakiwa bado wanatafakari wakapigwa mshangao baada ya kuelezwa kuwa mkewe naye alifariki dunia. Kinja na mkewe wote walikuwa wamelazwa kwenye hospitali ya Saifee jijini Dar wakipatiwa matibabu. Machozi mengine hakukumbukwa ni siku ile ya Juni 29, 2021 kuliporipotiwa kifo cha aliyekuwa mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS, Engineer Patrick Mfugale. Mfugale atakumbukwa kwa kusimamia ujenzi wa barabara na madaraja zaidi ya 1000 nchini. Eneo la biashara nalo liliguswa na vifo kwa kiasi kikubwa, ambapo viliripotiwa vingi vikiwemo kifo cha mwenyekiti wa kampuni ya Asas Group Alhaji Faraji Ahmed Abri ambaye alifariki dunia Agosti 13, 2021. Matajiri wengine waliotangulia mbele ya haki ni bilionea Mathias Manga aliyekuwa mfanyabiashara maarufu wa madini akimiliki hoteli za Gold Crest zilizopo jijini Arusha na Mwanza, na alikuwa anamiliki majumba kadhaa ya kifahari, na Salum Humud Samri aliyekuwa mmiliki wa mabasi ya Samri yaliyopata umaarufu miaka 2000 mpaka 2010 ambaye alifariki dunia Agosti 9, 2021 jijini Dar. Wengine ni Tanil Kumar Somaiya maarufu Shivacom ambaye alikuwa mmoja wa wafanyabiashara maarufu nchini Tanzania akibobea kwenye sekta ya mawasiliano na ulinzi, na John Lamba wa Travertine Hotel ambaye alikuwa mmiliki wa hoteli ya Travertine ya Magomeni Mapipa jijini Dar. Pia Julai 31, 2021 jumuiya ya wafanyabiashara ilimpoteza aliyekuwa mmiliki wa Peacock Hotel Joseph Mfugale na Harun Zakaria aliyekuwa mmiliki wa kampuni kadhaa ikiwemo Coris, Murza Oil Mills, Zanfast Ferries na Majipoa. Pia Yuma William Morel aliyekuwa mmiliki wa hoteli kadhaa za kitalii ikiwemo Snowcrest. Tukija kwa upande wa wasanii, mbali na Sipwa, wapo wasanii mbalimbali walioaga dunia 2021, akiwemo Mzee Matata wa kundi la Mizengo linalorushwa michezo yake kupitia runinga ya ITV. Mwingine ni mwigizaji Mzee Jengua aliyefariki dunia Aprili 30 mwaka huu. Pia wamo watangazaji ambao walitangulia mbele ya haki wakiwemo Fred Fidelis au Fredwa, Muhsin Mambo, Gabriel Kanonga, Juma Ahmed Baragaza, JB, Mwalimu Kashasha na wengine wengi. Tukimaliza na upande wa michezo, kwenye tasnia ya michezo napo hakukubaki salama, kwani waliondokewa na wadau wake kama Hans Poppe, Said Hamad El Mamri, Alhaji Mwidini Ndolanga na wengineo. Jina langu ni Nezia Morris. Instagram utanipata kwa jina la Nezia_Morris. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante.